Mbuzi gita wakapiga jua wendo maishani. Anita umeumbika sana, kila upitapo yani nyuma lawama. Sijui si mtoto wa Kitanga, kwako tabani nishabwaga manyanga. Anita waptika. Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana au vipi? Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Eh bwana bro, mambo vipi?
Bwana poa poa ndugu yangu.
Kama kawaida.
Kama kawaida bwana.
Eh bwana, kitambo sana.
Ya ni kweli kabisa.
Bwana ni moja kati ya comedian ambaye unafanya vizuri sana combination yako na Tini. Eh bwana, unaweza ukaizungumziaje kwanza hii muunganiko ambao mnaofanya wewe na Tini White?
Muunganiko ni mzuri, umeleta mashabiki kwa muda mfupi, umepokelewa. Kwa hiyo nadhani kila mtu anajua kwamba muunganiko wa Mkojani na Tin White ni mzuri kwa kweli. Tunashukuru Mwenyezi Mungu mashabiki walivyotupokea.
Na amekuwa ni watu ambao sasa hivi mnakuwa mnatazamwa sana sana sana, mnakuwa mnauza sana CD zenu na pia kupata watu wengi sana kwenye Instagram. Unahisi labda nyie ndo watu pekee ambao mnafanya vizuri sasa hivi kwenye comedy kuliko wasanii wengine, ama kuna kitu gani ambacho watu hawakitambui hapa?
Katika hilo mimi naona ni muda na Mwenyezi Mungu mwenyewe anasemaga kun fayakun, ikitakiwa kuwa inakuwa. Naona ni muda wetu kwa sababu wako wasanii wengi wanafanya vizuri nao walikuwa na muda wao. Basi na sisi kwa sasa ni muda wetu, inshallah ndo kitu tunachoshukuru. Lakini sio kwamba kuna wengine hawafanyi vizuri. Wanafanya vizuri isipokuwa tusubirie muda. Kuna kifungo changu cha shati kimefunguka. Naam.
Muda.
Muda ni muda ya.
Yeah. Imekuwa ni wakati ambao wasanii wengi sana huwa wanatambiana sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akisema anavutia upande wake, kama mimi ni mkali kumzidi fulani, mimi ni mkali kumzidi fulani. Huu unahisi inatokana ni kwa nini inakuwa hivi?
Hiyo kwanza kujitabia we ni mkali kumzidi fulani, mimi naona ni kuto kujiamini. Mimi toka nimeanza sikuwahi kusema kwamba ni mkali kuliko fulani, isipokuwa shabiki ndo aseme kwamba Mkojani ni mkali kuliko fulani. Kwa sababu mimi siamini, mimi naamini kila msanii ni mzuri. Yeah, kwa hiyo mimi siwezi kunyanyua kinywa changu kusema kwamba ni mkali kuliko fulani. Hapana, isipokuwa ni mkali, ila na mashabiki wao ndo watasema wewe ni mkali kuliko fulani.
Na unahisi hiyo labda ni kukosa kujiamini kwa msanii ndio maana inakuwa hivyo ama vipi?
Unatengeneza chuki, alafu imani zote zinakataza chuki, kwa sababu hapo ukimtaja msanii mwingine kwamba yeye ni mkali kuliko wewe, na yeye naye atajibu. Tanzania hatuna bifu za biashara. Tanzania tuna bifu za kulogana, kupigana visu, kufanyaje, sio umeshanielewa? Sasa kwa nini utengeneze maadui? Wewe fanya kazi zako, ukali wako utaonekana katika kazi. Yes.
Mnakuwa mnafanya vitu vingi sana sasa hivi, tumeona na movie nyingi mkiwa mnaachia mkiwa na Tini. Na nimekuuliza hapo mara kwanza na wewe na Tini, lakini kwa nini Tini? Kila movie nyingi sana wewe Tini, wewe Tini, wasanii wengine kwani vipi?
Ndo teamwork, unajua ili muweze kuelewana lazima mtengeneze kitu ambacho kinaitwa chemistry. Kwa hiyo mimi na yeye tunaona biology yetu iko vizuri, ndio maana tunaweza kufanya kazi, hatusumbuani. Kwa hiyo ndio maana tumeweza kuingia mikataba ya kisheria kutengeneza timu ya kuweza kusukuma gurudumu la kutafuta riziki na kuhakikisha comedy ambayo ameiacha marehemu Mzee Majuto inabakia katika heshima ile na ikiwezekana kuizidisha zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho wazee wetu waliumia kukitengeneza. Kwa sisi kama vijana wa kizazi kipya hatuwezi kuacha kikapotea.
Wasanii wanaonekana kwamba mara nyingi wanakuwa tabia ya kujisahau. Tumeona sasa hivi Mkojani ukiwa unafanya vizuri, uko hoti kweli kweli pamoja na mshikaji wako Tini, lakini inapofika kipindi kidogo inaonekana kama nguvu ile inakuwa inapotea, baadaye mnakuja mnayumba kwenye uwezo wa kifedha. Sasa hivi mnapata dili nyingi sana na tunaona kabisa sasa hivi Mkojani atakuwa hapo, ukimcheki mfukoni akosi jiwe moja, jiwe mbili, kitu cha kawaida nahisi kwako. Hii unahisi ni kwa nini na umeweka mikakati gani mradi kuja hicho kitu kisitokee kwa Mkojani kuja kuonekana mtu ambaye alitumia sana fedha kipindi anazo?
Kiukweli tumepata mafunzo mengi sana kwa wasanii wenzetu ambao wametangulia. Kwa hiyo sidhani, japokuwa masuala ya riziki yanapanga Mwenyezi Mungu, lakini kwa akili zetu timamu na kwa jinsi tunavyojituma, inshallah Mwenyezi Mungu atatupitisha salama katika maisha yetu ya dunia, kwa sababu tulianza kwa kuteseka. Inshallah Mwenyezi Mungu anaweza akafanya wepesi tukamaliza kwa kufurahi. Kwa hiyo tumejipanga, kuna vimiradi vidogo vidogo. Unajua tukianza kutaja vitu na hiki na hiki inaleta husuda. Kuna mashabiki wengine wanakusupport wakiamini kwamba labda huna kitu, unalala chini, unafanya kazi nzuri, kwa hiyo anakupigania upate godoro. Sasa ukianza kumwambia bwana mimi sasa hivi nina bajaji na hiki na biashara ile, anaanza kuingia wivu wa maendeleo. Pia kuna baadhi ya watu wako hivyo. Kwa hiyo sisi tunaona mashabiki watu support na tumejipanga vizuri katika hilo. Mwenyezi Mungu atatusaidia pia.
Na wale wazee wa zamani ambao waliwafundisha nyinyi kazi sasa hivi mnawatazamaje?
Tunawatazama, tunashirikiana nao wote. Yaani kuna kazi tunazifanya, wazee wote tupo nao, zingine zitatoka, zinakuja. Mimi ni msanii ambaye najaribu kufanya kazi na kila mtu ambaye ni legend. Tuna kazi na Mtanga, tuna kazi na Pembe la Senga, tuna kazi na wazee wengi, zitakuja, zitaonekana.
Na leo tumeona umeingia, umeita press na waandishi wa habari, lakini umeonekana kama kuna msanii ambaye unaenda kumsimamia. Hii ni nini hasa ilikufanya wewe umeamua kuingia kwenye muziki?
Ni ishara ya kile kidogo ninachokipata, naamua kushika mkono wenzangu na siingii kwa ajili ya maslahi kwamba sasa niingie nipate maslahi. Mimi ni mtu ambaye nasaidia vijana wa kuigiza, nasaidia vijana wa kuimba, nasaidia mtu yoyote ambaye nahisi naweza nikampa maji yaliyo na kiu. Yeah, kwa hiyo ni ishara tu ya kuwa na upendo kwa kile kidogo ninachokipata kukirudisha kwa watu.
Ulishai kusimamia msanii labda kwa manager zamani?
Sikuwahi, kwa sababu ndo saizi mimi nimeanza kujulikana, kwa hiyo sikuwahi.
Umejipanga vipi sasa imradi kwenda kusukumana? Maana tunasikia muziki kuna uchawi mwingi sana.
Ukiangalia page yangu ya Instagram ndo msanii anaongoza kuposti waganga kuliko yoyote. Nina grupu la waganga. Labda kama fitina nyingine sawa.
Yeah.
Lakini hilo la uchawi nina grupu la waganga.
Yeah.
Nao kama 40. Ningesema nije nao hapo wangekuwa wengi kuliko waandishi wa habari. Ngono ana kaniki, yule ana kibuyu, yule ana usinga. Hamna shida, tuko vizuri.
Kwa hiyo hatagusa moto.
Haina shida, yani tumejipanga vizuri tu shehe wangu, haina shida, tuko vizuri.
Tumeona kijana naye yule ambaye alikuwepo hapa. Najua kuna vitu vingi sana ambao umevizungumza, lakini kwa kifupi tu tungependa kutambua ilikuwaje mpaka ukaamua sasa nimkamate huyu kijana, na ikiwa bado ni mdogo, na unajua kabisa msanii akiwa mdogo ni ngumu sana kukuletea fedha ile ambayo kama ambayo atakuletea msanii ambaye tayari mkubwa, kwa sababu utakuwa kuna mambo yanambana, mambo ya shule, mambo ya nini.
Kama nilivyosema kwamba tuangalie sasa hivi maslahi, tunaangalia kumsupport. Narudia tena mfano wangu kwamba ukimchukua mbwa ukubwani ukamfuga atakusumbua. Mbwa mzuri ni yule ambaye unamchukua akiwa mchanga. Unamchagulia jina, nimuite Bobby, Abdi, sio nimuite, yani wherever, vyovyote vile unavyohitaji kumuita na kuitikia. Kwa hiyo tunatengeneza foundation. Kipaji kizuri ni kile kinachoanzia udogoni. Si unaona kina Kayumba, kina Slay, kina Dogo Janja, hawajapotea mzee. Kwa hiyo huyu Ikra hawezi kupotea kwa sababu tumemtengeneza akiwa mdogo. Samaki mkunje ngali mbichi. Bwana, shukrani ndugu yangu. Au bado?
Bwana, mimi kuna maswali kama mangapi ya kumalizia.
Maliza ndugu yangu.
Tumeona hapa karibuni pia kuna movie ambazo ulipost kwenye ukurasa wa Instagram ambayo inaitwa Utaona. Unaweza ukatuelezea hapa kwa kifupi?
Utaona ni filamu ambayo inatoka kesho tarehe 14. Ni filamu ambayo inahusu ucheshi, elimu, komedi, mazingatio, mafundisho, maadili ya Kitanzania. Yeah, kwa hiyo naomba tu watu wa support, wa follow page zetu za Instagram Mkojani, au sio bwana, wataweza kupata ratiba zangu za huduma zangu za kazi za kila wiki.
Hatari sana.
Asante sana bwana.
Bwana, tisha sana.
Bwana, asante sana bwana. Bwana, nawashukuru ndugu waandishi wa habari. Wananiita Mkojani kama Mkojani, au sio bwana? Imeisha hiyo. Bwana, kila kitu bulbul. Wanakwambia fuso na turubai, lakini mzigo unaonekana, mbuga imejaa wanyama, inavutia watalii. Mimi napenda mademu bwana.
Meneja mpya mjini.
Mbuzi gita wakapiga jua wendo maishani. Anita umeumbika sana, kila upitapo yani nyuma lawama. Sijuwezi mtoto wa Kitanga, kwako tabani nishabwaga manyanga. Anita waptika. Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana, au vipi? Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Yes.